Jina nani kwanza bro?
Mimi naitwa Bushiri. Yeah.
Mwananchi.
Mwananchi.
Brother hapa.
Mimi naitwa Abubakari Sadiki.
Abubakar Sadiki. Poa ndugu zangu, tumekuja hapa kuzungumza swala moja tu. Tumeona kwamba ligi ndio kwanza imeanza raundi ya kwanza. Msimu uliopita bingwa alikuwa Dar es Salaam Young Africans akimwacha Simba kwa pointi ngapi mwananchi? Kama unakumbuka vizuri.
Simba kwa pointi kama 2 hivi.
Sawa, unakumbuka vile kuacha pointi ngapi mtani wako? 10 zinafika?
Ah, no.
Basi sawa. Pointi yetu ni ipi? Tunataka kuzungumzia kwamba ligi ya msimu uliopita mpaka tunafika raundi ya 8, yani mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila timu inacheza mechi 8. Zilifungwa jumla goli 10 tu. Lakini sasa msimu huu ndo kwanza ligi imeanza. Raundi ya kwanza, yani mechi timu kila timu inacheza mechi moja moja, zimefungwa goli zaidi ya 20. Unazungumzaje msimu huu? Kwamba umekuwa je, ni mgumu au ni msimu mwepesi sasa hivi?
Siwezi kusema kama msimu ni mwepesi au ni mgumu kwa sababu inategemea na timu jinsi zilivyojipanga. Unapozungumzia msimu mpya ina maana kwamba watu wanaenda na kila kitu ambacho wamejiandaa. Ya mwaka jana, msimu wa mwaka jana alishapita, huu ni msimu mpya. Kwa hiyo kila timu inajiandaa ili kupata matokeo kutokana na jinsi yenyewe ilivyo kufuata matokeo ya mwaka jana. Kwa hiyo kila timu inafanya vile inavyoweza kusudi kwamba kupata matokeo, ndio maana ukuta magoli mengi yanafungwa. Ina maana timu zimeshajiandaa kwa sababu ya kupata ushindi. Na ili upate ushindi unatakiwa ufunge magoli.
Msimu uliopita mlikuwa mabingwa. Fiston Kalala Mayele aliacha goli moja tu na George Amani Mpole. Msimu huu tayari ana goli moja. Unamuona msimu huu akichukua kiatu?
Bado namuona kwa sababu kile alichokifanya mwaka jana amefanya muendelezo kwenye mechi moja. Ingekuwa mbaya zaidi kuona mechi moja hajafunga, lakini naona kile alichokifanya mwaka jana ni kitu ambacho cha muendelezo. Na najua wapi alikosea mwaka jana kwa sababu kuna nafasi bao alipewa, sasa magoli ya penalti alikosa.
Msimu huu pia amepewa penalti ameshakosa.
Penalti sawa, sikatai, lakini na yeye kichwani mwake anajua kabisa kwamba kitu ambacho miongoni mwa vitu ambavyo vilinifanya mwaka jana nikose kiatu ni vitu hivi kama hivyo, kosa penalti na vitu kama hivyo. Kwa hata akilini mwake sasa hivi, nadhani uko aliko sasa hivi itakuwa anafanya sana mazoezi hasa kwenye penalti, hasa akifika ndani ya box anajua ni sehemu ambayo nikifanya masiala nitakosa kiatu kama nilivyokosa mwaka jana, kwa sababu wapo watu ambao Tanzania hii tayari wameshashtuka kwamba kwa nini hao wachezaji ambao wanaotoka nje wanakuja wanatunyanyasa. Kwa hiyo na sisi lazima tuonyeshe uwezo wetu, wajua kabisa hata kama wao ni wanakuwa professional, lakini sisi naye tupo, lazima tufanye kitu ambacho na wao kitawashtua. Kwa hiyo najua Mayele palipo sasa hivi anajua kabisa pamoja na mambo yote bado nina kazi ngumu ya kuwafanya mimi kwamba nichukue kiatu, kwa sababu mwaka jana nilikosa kwa goli moja. Ina maana tayari kuna mtu ambaye alikuwa tayari alikuwa anawaza kama mimi. Kwa hiyo lazima na mwaka huu niendeleze kile kitu ambacho nilikifanya mwaka jana. Kwa hiyo namuona ana nafasi kubwa ya kuchukua kiatu mwaka huu.
Unazungumzaje combination yake na Aziz Ki?
Combination ya yeye na Aziz Ki kwa sasa siwezi kuisema kwamba imetiki kwa 100% kwa sababu ni kwanza na mechi moja, ukiacha ile ngao ya jamii, kwa sababu ni mechi ambayo ile kama ufunguzi tu. Hii ni mechi wanaingia kwenye mechi ambazo zina ushindani kwamba sasa hivi wanaingia kwenye ligi kutafuta kombe. Kwa hiyo siwezi kusema ile combination yao imestiki kwa 100%, bado wana nafasi ya kuweza kuifanya ile combination yao stiki kadri watapokuwa wanacheza kwenye mechi 3, 4, 5 mpaka 10. Hapo ndio nitakapoona muunganiko wao uko vipi. Lakini kwa sasa bado sijaona kwamba wana muunganiko la 100%.
Sawa sawa. Ajiamini. Brother, Kagera Sugar imekuwa ni timu ambayo inawasumbua sana mara nyingi kila mnapokutana nayo. Je, unaamini msimu huu atawasumbua?
Kila msimu kila mtu alivyojipanga anajua mwenyewe. Na isitoshe kwa sababu kila msimu unapoharibu unajua msimu unayokuja unajiandaa vipi kukabiliana na yule ambao alokufanya wewe ufeli. Kwa hiyo hiyo tunamwachia jukumu lake kocha, lakini tutampa mrejesho wa nyuma. Bwana huyu mtu kila tukikutana naye kwetu amekuwa mpinzani sana. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, sio nataka ushindi hapa. Kwa hiyo mengine tumwachie kocha.
Sasa narudi tena kwako mwananchi. Leo wewe saa 10 Arusha dhidi ya Coastal Union. Mchezo wa mwisho wa finali alikutoa jasho mpaka ukaenda naye atoa penalty. Mechi ya ligi, mechi ya pili tu mapema mnakutana. Unazungumzaje kikosi chako na unazungumzaje Coastal Union?
Kwa sasa naona Coast bado ataendelea kusumbua kama alivyosumbua mwaka jana, kwa sababu alitia kwenye ile mechi ambayo ya finali.
Ana wachezaji wengi, kaachana wachezaji wengi sana. Katika kikosi chake ana wachezaji wengi wageni na wengi ni wapya. Yaani wengi wapya tuseme. Bado anao kusumbua yeye ana wachezaji wapya pia.
Sumbua kwa sababu Coast, achilia mbali kwamba yuko na timu mpya, bado kuna kitu ambacho kiko pembeni. Yule bwana tayari, yani yule bwana tayari kwamba ni ana udamu damu fulani hivi.
Kitu gani hicho? Kitu gani?
Kwa hiyo inapokuwa mechi ya Coast na Yanga tayari kuna kitu kingine cha ziada kiko pembeni. Ndio maana unakuta tukicheza nao wale, sisi huwa wanatusumbua kwa sababu wana unasaba na timu fulani ambayo kila siku inapata shida na sisi.
Timu gani hiyo?
Wewe hujui brother.
Timu gani?
Si Mikia FC mjomba. Yaani ukizungumzia Coast ndio maana ukuta hata viongozi hao TFF, Coast huku utakuta Simba, Coast na Simba ni timu ambazo tangia zamani kama ni tawi lao. Kwa hiyo tukicheza na sisi tunahakikisha kabisa tunacheza na Coast na tunacheza na mtu mwingine ambaye yeye anatoa ushauri kwamba wale watusumbue sisi.
Na wewe tawi lako ni lipi?
Tawi langu? Mimi sina tawi. Ndio maana ukuta wote mimi napiga tu. Ndio maana ukuta wote mimi napiga.
Iweje mtani wako awe na tawi alafu na wewe mkubwa usiwe na tawi vile vile?
Unajua mtu anapokuwa na tawi ina maana kwamba yeye anatafuta sehemu za kujiegamia. Umeona? Yaani mtu anapokuwa mbovu
Mtani wako hapa anasema tawi lako limekwanyuka.
hawezi kuanyuka tawi langu. Mimi sina tawi mjomba, umeona? Mimi sina tawi sasa hivi. Yaani mimi sina tawi kwa sababu mimi ninachokifanya sasa hivi, yaani siangalii nani kaja mbele yangu. Wewe utoke huko labda una tawi lako labda kakutuma nani, mimi napiga wewe na wewe aliyekutuma wewe utampelekea salamu hivyo. Kwa hiyo mimi najua kabisa mechi ya Coast leo itakuwa ngumu kwa kiasi fulani kwa sababu wao wana kawaida hiyo kwa kwamba sisi kutusumbua. Lakini naamini kabisa tulivyofanya mwaka jana kwenye ligi mechi mbili kala goli 5, kala 2 Mkwakwani, kala 3 Taifa, na leo Sheikh Amri Abeid yuko Arusha tayari wanajua kabisa kinachotakiwa kufanyika ni nini. Na wenyewe Coast mpaka sasa wanajua kwamba tushafungwa. Yaani hivyo tu washafungwa wanajua.
Sawa sawa, turudi kwenu sasa kiujumla, tutoke kwenye Simba, tutoke kwenye Uyanga. Tuzungumzie ligi ya msimu huu, mnaionaje? Yaani ligi ya msimu huu mnaionaje? Timu kibao zimesajili, timu nyingi zimesajili, Azam FC amesajili vizuri, Young Africans amesajili vizuri, Simba Sports amesajili vizuri, kuna Singida Big Stars. Timu nyingi zimesajili maprofessional wengi wengi. Na sasa hivi sasa TFF muongeza ile kipengele kwamba wachezaji 12 wa kigeni na wanaruhusiwa kuanza wote. Ligi ya msimu huu umeona nyinyi kama mashabiki unaizungumziaje? Yani tuachane, tutoke kwenye ushabiki tuzungumzie kiasi kisport sasa kabisa bwana.
Unavyozungumzia swala la usajili, kwa sababu usajili ni kitu kingine na timu kufanya vizuri ni kitu kingine. Unaweza ukawa na usajili mzuri lakini bado timu yako inaweza isifanye vizuri vile vile. Kwa hiyo uzuri wa kusajili inategemea na matokeo utakayoyapata. Ukizungumzia ligi kama ligi, tayari ligi tangia msimu ulioisha ni ligi ambayo kwamba imepanda thamani. Umeona? Ndio maana unakuta vilabu vingi vimesajili kwa sababu wanajua tusiposajili ina maana tayari itatugia sisi shida, kwa sababu timu zinajipanga. Ukiangalia hata katika uwekezaji, umeona Azam wawekeza pesa nyingi. Kwa ile yote inaonyesha kabisa kwamba ligi yetu imeshapanda thamani. Ndio maana unakuta hata timu zimesajili kulingana na timu, kulingana na ligi jinsi ilivyo. Umeona? Kwa hiyo ligi tuache tusubiri, kwa sababu siwezi kusema kwamba ligi labda itakuwa hivi, hapana, kwa sababu ndo kwanza mwanzo tumeanza. Umeona, unajua kila kitu kinakuja na wakati. Unaona? Siwezi kuzungumzia kwamba kujiamini. Huwezi kujiamini kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza. Umeona? Hii ni ligi, unavyozia ligi ni sawa na mbio. Umeelewa? Sawa na mbio. Leo mnaweza mkaanza kwa huko nyuma, lakini inategemea na wewe juhudi zako zikoje. Unaweza ukakimbia kwa haraka haraka ukawahi wewe. Unaweza ukawahi wewe, lakini ukuta mtu mwingine ukaishia njiani kwa sababu labda pumzi yako imeisha. Umeona? Kwa hiyo sijiamini alikuwa kuna watu wengine wako nyuma katika mbio moja. Kwa hiyo tuache tusubiri, umeona? Tuache tusubiri ligi kadri inavyozidi kwenda tayari kila kitu kitaonekana, lakini kwa leo hii huwezi kusema tena ligi itakuwa kwamba labda fulani atakuwa hivi, fulani atakuwa hivi, ndio kwanza tumeanza. Inazoeleka kwamba leo sababu Yanga mwaka jana alikuwa bingwa, lakini mpaka sasa hivi anaongoza ligi ni nani?
Asante kwa timu yenu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ahmis Juma, nyuma kamera ni Isa. Asante. Hii ni Q Sport ya QTV. Asante sana.